Hizi kona siziamini. Yes, kuja. Counter, yes. Safi. Safi. Ah.
Refa.
Mkaka kwenye pressing mtoto mpira na
Hamna mtu karibu hapo, hamna mtu karibu. Sasa kama
Hilo.
Goli kwa Yanga Afrika limefungwa na mchezaji namba 27 Augustine Yahya. Yanga Afrika 1, Kagera Sugar 0.
Mlinzi anataka asifungwe na Yanga mechi moja.
Haya sasa. Njoo mchukueni. Yesu mchukue, mchukue, chukue. Hapa siingie huyo. Mpaka baada ya dakika 3 pumbavu kabisa.
Tuna ufadhili sasa mtokee lake kwa nini? Labda sio baka, labda sio baka. Kenda labda sio baka huyo. Kenda labda sio baka. Mdogo lakini.
Asingepeleka pembeni. Yaani asingepeleka pembeni yake ipige pale.
Unaangalia ma expert wakuja cross. Piga na kofi bwana.
Au jamaa anacheza foul sana. Yaani ndio yule yule jamaa. Muda wote.
Tuwafungie huku bwana, huko hatari kwa kufunga kugizani huko.
Nini sasa? Amlifanyeje?
Nani? Na Faridi ni mtu. Ndio maana nakwambia Faridi asitoke. Sababu unajua Faridi anaweza kucheza namba yaani kiwapi? Sasa namba 8.
Unasi. Yes.
Wewe ukakosa pale. Nini sasa? Ah, yaani yule bana yule. Pale sio angepigwa ni Pacome na yeye. Pale kakaukia Pacome yule. Yao. Watu hawalipi hata ada.
Watu tumekuwa wavivu tu.
Sababu memba milioni 1 kila mmoja akalipa watu.
Watu milioni 1 kila mtu akalipana. 29,000.
Sasa imagine watu wa nchi yote hii hata kama sijui.
Eti hata 20,000 hatujafika. Eti 50,000.
Du.
Watu maneno mengi sana. Kama leo mtu anavaa jezi feki za wengi chama wataka uwanja mkubwa kulia.
Mimi nafikiri uhamasishaji ukiwa mkubwa katika level ya matawi. Yaani matawi yale ndio yatakuwa wahamasishaji.
Sasa unajua we kama ni mtu wa Yanga usitegemee kupewa raha na ambao hujachangia.
Kununua jezi, membership.
Yaani raha uchangie.
Asio nasema yani sensitization itakuwa ianzie kwenye matawi.
Watu wanafanya kadri wawezavyo. Watu wanafanya kadri wawezavyo. Ila mimi nikicho hivi ni hicho tu, yani unakuta mtu jezi feki uwanjani hakuendi, kadi huna. Alafu mtu wataka waseme kauli mtu yule sajili.
Ilikuwa tuanzishe mashindano hata
Vijana
Hamna akatoka huyo. Hajacheza. Umeona uzuri wa Faidi sasa? Uzuri wa Faidi ndio huo. Wewe wasikia mguni wewe. Yanga. Yaani leo hapo utaona shuhudia mambo haya.
Unaona haya magoli ya penalti wangechukua Mayele tu peke yake. Maana yule Ofsa alikuwa na magoli ya penalti kibao.
Ofisa alikuwa na magoli matano ya penalti. Tibazoki alikuwa na magoli matano.
Msimu huu ana manne ya penalti. Ya mpaka Msimbazi. Akishapigwa basi haina.
Hey, kashika.
yaani hawatoki nyuma. Wanataka counter attack.
hapo bila angalia vitu kutoke beki mmoja. Kutoke viungo mshambuliaji. Sasa beki kwa
Tutapunguza mabeki, tubaki na mabeki wawili watatu hao. Sasa shida alomaliza na cross naye.
hizi tu
Sasa tuna anapomaliza mtapata tafute namba tatu ambaye kama nani anavyo yao anavyopiga cross. Yaani unajua kuna cross ambayo ukiipata wewe mwenyewe unakosa unasema ah, kweli ni bahati mbaya. Shida alomaliza anafanya kazi kubwa ila sasa kwenye cross.
Una kadi.
Wewe ina maana pesa muda wote.
Una kadi wewe.
Hapa ambiwe.
Nataka nikwambie mtoe kadi mzee.
Hapo forward gani inacheza alafu hivi forward gani hivi jamani?
Jamani mkusu.
Ah, ndio maana kila inaandika kila siku. Forward wewe kila saa uko kwenye matukio alafu. Yule ana shida gani naye na maneno yake? Yule jamaa yule si nani? Asante Maxi.
makona karibu hapo kuna
Sana. Sana.
Faisal akawa anamloga Azizi.
Kaba mwenyewe kaba.
Yaani amejichanganya pale. Nyuma huku bwana. Lalamika nini mlifanya faulu mbaya.
Nani yule mjinga mjinga yule? Anatokea Tanga.
Golikipa ameumia.
Yaani wameanza sasa wajinga wajinga.
Mapema sana. Mapema sana. Wakishapiga goli tu wataanza kupata akili.
Na lazima tuwafunge leo, mtake msitake leo. Leo lazima mkalie chuma. Nyie nengenekeni, alafu mkishakalia chuma mtakuwa mtaanza kwenda haraka. Kwa dakika zao dakika 65 lazima wameshalia chuma. Wanachangamkaga. Mpira ukitoka wanakimbilia wao. Lakini na yenyewe ni mbinu, unajua kukutana na mtu ambaye anakuzidi, inabidi tutafute mbinu yoyote ujiokoe. Eh. Eh. Poa, niambie.
Unaweza kupata maji pale lazima apige magoli.
Kio.
Likishaingia goli wanapata akili.
Hata kitu mapema bila hivyo utauzika leo.
Itakuwa mapema. Ukitafuta mapema mnakuja ukiweka mapema mnatafuta magoli mengi. Kwenda vizuri sasa hivi
Yaani mabeki leo mmepanga watatu, afu unaruhusu mpira kama leo kucheza.
Ukiwa umetafuta
Baya. Leo watapiga juu.
Muende na anapiga mpira.
Nini?
Yule ni mtu hatari.
Yaani wanachelewesha sasa hivi.
Hata mbona hataki kupiga tena?
Ni mapema goli nataka kuchelewesha.
Mudi anatakiwa awe mjanja sana pale mbele. Sababu na mipira leo wapitishaji mipira leo wako wengi. Kwa hiyo akiwa mzito hata kuna pa.
ila maelekezo ya Bongo kadi mpaka picha pili kuja kwa kadi kipindi cha pili.
Eh? Eh.
Cha kwanza hamna kadi. Yaani hamna. Amecheza mara ngapi? Kipindi cha pili kwa sababu kadi. Sasa hivi hatoi kadi.
Sasa tuangushe.
Simba anatakiwa asicheze mashindano ya
Yes, wanasema yaani tukishinda hapa, wakitoa sare sisi tunatakiwa tushinde moja.
Sasa ya kesho.
Ala?
Alafu tutakuwa bado pointi 2.
Ndio.
Check sasa. Wameanza ule mpira wao. Wanachukua mpira tena wanaanza kwenda nao nyuma.
Ila shida ya kutumia huruma kutoka mbali. Yaani hata kama mtu katoka Kimara au
Azam wanaachia sana Simba.
Eh?
Azam kwa Simba
Watamwachia tu.
sasa mwachia nani?
Hajajiandaa
Kwa bingwa.
Hajajiandaa, sioni maandalizi yake. Ya Azam. Uwanja wameuandaa kweli.
Kusema kwa akili.
Tena mengi unakuja mambo yako kutoka. Sisi tumetoa hela tuangalie mpira hapa. Yaani tukuangalie mambo yako ya kuweka mazezimbe tuangalie hapa tukuulize. Tuanze kukaa mpira na kudharau. Hujamuona ile macho.
Chiwa.
Eh.
Anacheza kwa nidhamu. Kupiga upepo kwa. Kwa kimeanza. Yaani pale anaweza akapiga moja kwa moja. Naona. Yes. Ingia kwenye shuti.
Eti Pacome na hao
Vibwengu vibwengu.
yaani mpira anaurahisisha sana, yani unakuwa mwepesi.